Yaani nyinyi mmekaa hapo kweli mnapiga hadithi, hata kupika chai mmeshindwa. Mmekaa na kujiremba kabisa. Kupika chai? Kupika chai vipi tena dada yangu? Tukapika chai na majiko haya ya mjini jamani, unataka tuungue au tubabuke? Eh? Majiko yenyewe hata kuyazoea tujayazoea. Tumezoea jiko letu la chakaramu kule. Uchechete chechete kuni kule mpaka ziweze kuwaka moto ndipo anze kupika. Sasa unataka tukapikaje? Au mdogo wangu wewe eti mwanasheria wa familia, wewe unaelewa namna ya kuweza kuchezea majiko ya mjini? Mimi sitaki kubabuka mwenzangu.
Ndo ushangae. Najulia wapi mimi majiko ya mjini? Nilishawahi kuja mjini kabla ya hapo. Sijawahi kuja hata kufika mjini. Mimi nadhani hiyo ndo kafara yenyewe. Kuna mmoja wetu anatakiwa tolewe kafara. Na nadhani ni wewe, sio mimi.
Ndi kabisa tabia yenu ya kuanza kugombana. Lakini Mia, wewe ulitakaje wadogo zako waende wakapike wakati wewe hujawaelekeza jikoni? Na unajua hao maisha yao yote majiko kama haya hawajawahi kuyaona. Sasa unataka waingie huko wakakuharibie vitu alafu mje mkae hapa mnabishana. Ukitaka watoto waweze kufanya kitu, ni vyema ukawa unawaelekeza. Hawa ni wadogo zako. Usiwafanye wadogo zako kama wapita njia. Hata wapita njia wenyewe hutakiwi kuweza kuwafanyia vitu vibaya.
Bora mama umeliona hilo. Jamani, tunaambiwa tukashike majiko ya watu. Mara kangara tumeharibu vitu vya watu. Mara pu moto umeanza kulipuka, tujui ulipotokea ni wapi. Mjini kuna mambo mengi, wanapika na vitu vingi. Au ndugu yetu unataka kumtoa mmoja wetu kafara? Maanake ile jumba mpaka sasa hivi hatujalielewa. Na tunaachwa ndani kama vile viporo. Nyinyi mmeondoka mkatuacha hapa. Hamjatuachia maelezo yoyote. Haya, tukapike chai. Hilo jiko kuliwasha kasheshe. Sukari hatujui ilipo, majani hatujui yalipo, alafu tunapika chai na mikono yetu.
Mimi nadhani mdogo wangu alitaka mmoja wetu akate kingongingo alafu akiweke kwenye chai. Maanake sielewi. Au tukatafute kuni mjini, kuna tukatafuta kuni wapi? Jamani, mimi nishajiremba, nishakaa kimjini mjini. Mtu asitake kunichanganya akili yangu kabisa. Mimi nimefika mjini, nimekuja mjini ili kuweza kujitafuta. Kwanza ngoja kwanza niulize. Lakini mbona mnatuacha sana huku ndani? Au sisi hatutakiwi kutoka huko nje tukapate kuona watu wengine wanavyoishi? Au sisi ndo misukule yenyewe tumeletwa sasa? Maanake huko kijijini tumepanda basi, tumekuja mjini tukajua kwamba mambo yatakuja kuwa mabadiliko. Hebu nisikilizeni nyinyi hayawani wawili. Hapa mko nyumbani kwangu. Tafadhali naomba mtulizane sana. Na hizo kebei ambazo mnaniletea hapa sitaki kuzisikia. Mnachotaka sikujua namna ya kupika chai. Msitegemee kwamba mimi nitakuwa naingia jikoni kuja kuwapikia. Nina vitu vingi sana vya kuweza kufuatilia na sio kuja kuingia jikoni kuja kuwapikia nyinyi. Tena tafadhali usije ukaniletea wenda wazimu kabisa.
Hebu tuende kwanza taratibu. Kwanza aliyetuita huku mjini nani? Sio mwenyewe unakuja ukatuita huku mjini. Kwani tulikuwa tunataka kuja mjini? Ndugu yangu hapo. Tulikuwa tumejirizikia na maisha yetu ya kijijini. Na mwenzangu hapa aliyekaacha shule. Hadi huku mjini maisha labda yatabadilika. Tumekuja kuteseka. Huyu katusahau. Amesahau namna ambavyo tulivyokuwa tunamfirimba. Anatuona sisi kama wa mchezo. Anafikiri kwamba amekuja kutuchezea cheusi chekundu. Ndugu yangu, hebu mwambie dadako asije akanipandisha sukari. Tutamfirimba japo huku kwake, mwenye nyumba kobe tu peke yake. Kwa nyumba gani bwana, au kwa sababu tunakusifia?
Mdomo wangu ulivyokuwa na nuksi, yani nikiongea hapa nakwambia huyu dada yako nywele zitampuputika. Mtu gani wewe, tajiri gani? Tajiri mwenye nywele utasema nani? Wa bwana wewe utasema una utapia mlo. Ha? Au unapata degedege wewe? Au unakwasha koo? Tajiri gani usiyebadilika? Au tajiri mchafu? Ndugu yangu usije ukataka kutuchezea. Mimi nadhani mama amwambie. Amwambie manake kazi sahau hizi namba. Mimi na ndugu yangu hapa Mira tutakufirimba. Yaani tutakubakubaku mpaka yani uanze kushika masikio. Tukupeleke mbio na huku mjini ti nyumbani kwako. Umetuita kazi gani? Mpaka ujute. Kwa hiyo mjomba, katika harusi ulioenda unasema hakuna chochote kilicholika. Sasa mlienda kwenye harusi gani? Maanake siku hizi hata msibani watu wanakula. Yaani mlienda tu kushuhudia kwamba mtu anaolewa. Eh? Na ndoa yenyewe mbona unasema ilikuwa na watu watano? Sasa huyo msichana kulikuwa kuna haja gani ya kuweza kukualika wewe? Na wakati anakujua wewe mjomba, sehemu ambapo hapana manufaa kwako huwa uendaje? Na umejikaza mjombangu na ukapendeza namna hii ukaenda kabisa kwenye harusi. Wakati ulikuwa unajua kabisa pale chakula hakuna.
Yaani pale ilikuwa ni mwendo wa kuchanyata tu, kushika mashavu. Huyu ashike shavu la kulia, yule ashike shavu la kushoto. Yaani ni kama watu vile ambao tuko kwenye masikitiko. Ndoa yenyewe ni ndoa kituko. Mwanangu, wewe ukiolewa na ndoa kama zile si mkosi katika familia yetu. Mtu anaolewa yani amekaa hapo kitandani. Na hiyo harusi ni ya watu watano, hakuna hata vigelegele, hakuna mroli. Hakuna mroli wowote, yani hakuna mtu wa kushangilia. Sasa hiyo ni harusi ya namna gani? We, Pale wamesindikizana tu, tumeenda kushuhudia watu wawili wakiwa wanafanya uzinzi basi.
Ila mjomba una maneno ya shombo wewe. Ukisha shiba wewe, yaani maneno yanayokutoka sijapata kuona. Haya mjomba, Kashata amenieleza kwamba nyinyi mnataka niweze kuwapatia mahindi gunia moja ili muweze kwenda kusaga mpate kula ugali.
Huyo Kashata ni kimbelembele. Nani ametuma mahindi gunia moja mimi nije niyafanyie kazi gani? Ana pesa ya kusaga? Au anataka kuja kunisumbua pale mahindi akija? Au atakuwa anatafuna aweze kuzalisha unga? Huyu Kashata wewe, achana naye, ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Kwanza sijawahi kukwambia alipata mwanaume mmoja ambaye kichwa chake kiko kama jogoo. Yaani ana kichwa kidogo kama jogoo. Wewe unamwona yule ana akili timamu. Yule mwanaume alimpeleka mbio. Sasa hivi ungemkuta ndugu yako ana uharu tu kwenye suruali. Kwa sababu alikuwa hana pesa ya kuweza kumlipa. Mwanaume alitoa mahari ya kuku. Mahari ya kuku kipindi tumekuja kwenye msiba.
Kumbe na wewe mjomba ulishawahi kuozesha kwa mahari ya kuku? Kashata huyu huyu ninayemuona mjanja. Basi mimi nilikuwa nataka nikujibu kwamba hilo haliwezekani. Kwa sababu hichi chakula cha watu ambacho nimeachiwa hapa, kwanza inabidi sisi tuanze kujitegemea, kila mtu aanze kujitegemea kwa ngazi yake. Hichi wenyewe wakija watakuja jamani kunipigia kelele, manake tunakula kama mchwa. Mjomba, mimi nadhani tuendelee kula tu huko zamani kama tulivyozoea huko zamani. Hivi vyakula vya watu tuachane navyo.
Wewe Meda, tuachane navyo kwa sababu gani? Wenyewe si wameacha hapa wakaenda mjini. Wewe ni mlinzi. Wamekuacha wewe kwa sababu walikuwa wanajua kwamba utakula wakati ukiwa unawalindia nyumba yao. Wao wakija kutoka huko mjini watakuja na pesa au watakuja, unafikiri watakuja wajinga kama wewe? Ah, wapi? Watakuja na pesa. Sisi hatuwezi kufa na njaa wakati huku kuna vyakula vya kutosha. Alafu mimi nataka nikalale kwenye hicho kitanda cha yule mwanamke wangu ili niweze kumkumbuka kila wakati.
Mjomba, hilo haliwezekani. Ukalala kwenye kitanda cha nani? Kile kichumba kwanza cha Aurelia kimefungwa mjomba. Mwanamke hakutaki. Wewe unahangaika naye wa kazi gani? Mjomba, si utafute huko unakotafutaga. Achana na mwanamke wa mtu. Hii ni nyumba ya watu. Unataka kulala kwenye kitanda chake mjomba? Yaani mjomba una viroja sijapata kuona. Wewe ukui tu mjomba, si una nyumbani kwako.
Yaani kwa kweli watu wengine ni kama wachawi. Hivi nikuulize wewe, ulishawahi kupenda kweli? Ah, ni yule kichwa mbatata ambaye alitangulia mbele za haki. Kuna mtu mwingine ulishawahi kumpenda? Yaani unataka kunizibia nyota yangu? Nataka nisikie harufu yake. Ninuse, sio nisikie, kwa sababu masikio kusikia na kunusa ni vitu viwili tofauti.
Maongezi ni yapi jamani? Mbona namuona baba anaongea yani mpaka kichwa kinacheza cheza? Ni nini? Au umemwambia lile swala la mahindi?
Na wewe mwenye kichwa kama kidaina, wewe umekuja kusema swala la mahindi. Nilishakwambia pesa ya kuweza kusaga hatuna. Wewe unakuja kusema pesa ya mahindi. Pesa gani ya mahindi? Tutakula papa. Meda atasaga unga, sisi tutakuja tutakula. Unachotakiwa ni kufanya ushirika wa kutafuta mboga. Ugali tayari tunao. Kinachotakiwa hapa ni mboga. Wewe unakuja kusema eti tupewe gunia la mahindi. Gunia la mahindi tupeleke wapi? Kama mnataka mnipe gunia la mahindi mimi nikauze ni sawa. Lakini kama mimi nije eti nisage, hizo pesa sina.
Kwanza mjomba, sijui ni gunia gani la mahindi unaloliongelea, kwa sababu mahindi hapa hayapo mjomba. Nenda kanunue mahindi, wewe ni mwanaume. Inabidi uitunze familia yako, sio kazi ya Kashata kuweza kukaa nyumbani eti na kutafuta chakula kama wewe mjomba umezeeka. Mjomba, hujazeeka hivyo. Mbona kupita nyumba za watu uchoke kupita katika nyumba za watu? Mjomba, haya mahindi ya watu hao wenyewe wanategemea kuja kutumia mahindi haya haya, na wewe mjomba unayapopomora kila siku. Ah jamani, tuone huruma wenyewe.
Unajua Meda, wewe tatizo lako ni uchoyo uliokutawala. Wacha nikwambie maneno ambayo leo yatakukaa katika akili yako. Unajua kwa nini Mungu alikupiga adhabu ya kuweza kuolewa na yule kichwa bamba? Ni kwa sababu na wewe ni mchoyo kama yule kichwa bamba. Ana kamkono kabirika, kamkono kake ni kadogo. Hawezi kumsaidia mtu yoyote kama ulivyokuwa wewe. Yaani sisi kula mahindi hapa ya mpenzi wangu ambaye yuko huko mjini, wewe unajisikia ni maumivu. Kuweza kutuhudumia kula hizi siku mbili, unaanza kutupigia kelele. Wakati nilikuwa namwambia Kashata, huyu sio mtu wa kukaa naye kwa sababu nakujua.
Ningekuwa nacho mjomba nikakunyima hapo ungeweza kulalamika, lakini mimi mwenyewe sina. Nimekuja huku kijijini kwa sababu ya matatizo. Nimeachiwa hii nyumba ya watu niweze kukaa na kuweza kupumzika. Lakini mjomba, naona yani wewe hapa umefanya kama mazoea. Wewe na Kashata kila siku lazima muweze kuhudhuria hapa kula. Nawaambia kwamba mtafute njia nyingine ya kuweza kupata chakula, unasema kwamba mimi ni mchoyo. Mchoyo katika mahindi ya watu. Aya, kama unataka mahindi kwa nini usimpigie huyo mama mwenyewe? Si una namba yake ya simu? Si mpenzi wako? Tuone kama atakupatia hayo mahindi.
Wewe na Ali kwa sasa mmekuwa kitu kimoja. Sitaki kusikia eti unaondoka, naenda kwa mama yangu, sijui nafanya hivi, naenda hivi. Hizo habari sitaki kuzisikia hata kidogo. Kwa sasa wewe unabidi upange familia yako, wewe na Ali mume wako. Umesema mwenyewe utamlinda, utampenda na nyakati zote utaishi naye kwa furaha. Sasa nenda kamtunze mume wako. Mimi kama mama yako nakwambia, nyumbani pale utakuja kwa ajili ya kusalimia na sio vinginevyo. Kwa hiyo mama, furaha yako wewe imekamilika kabisa mimi kuweza kuolewa na huyu mzee, kuweza kumalizia maisha yangu hapa. Mama, nilikuwa na njia nyingine ya kuweza kukataa hili. Sikuwa na njia kwa sababu wewe tayari ulishanikamata na kunileta hapa. Ningekataa alafu ningeonekanaje? Ningeenda wapi? Maana yake ningekuaibisha mama yangu. Lakini uamuzi wa kuolewa na Ali haukuwa wa kwangu. Huu umekuwa ni wa kwako mama, kwa sababu umeonekana huyu mzee ni chaguo lako. Lakini mama, kumbuka unaikosea nafsi yangu. Hata nikwambie wewe mwanamke usiyekuwa na akili. Bwana anasema mpumbavu huivunja ndoa yake mwenyewe. Si umeniona mimi mama yako, umenikuta na ndoa? Sikuwa na ndoa. Lakini shukuru Mungu wewe umeweza kupata ndoa. Hilo lilikuwa ni chaguo lako kwa sababu ulianza kuhangaika hangaika naye, na mimi nimekuozesha kwa mtu ambaye ulienda kuhangaika naye na ukabeba kiumbe chake. Ulitaka nikupeleke wapi? Nikakuuze au nikukatekate niweze kuuza supu? Nimekuleta kwa mume wako, mtunze, muweze kukaa na kufarijiana na kuongeza familia zaidi na muitunze. Sawa mama, mimi nimekuelewa kwa sababu wewe tayari ulikuwa umeshaamua hilo. Mimi Madina ni nani wa kupinga? Mama yangu, nadhani kwa sasa utakuwa na amani, wewe pamoja na mwanao Kashata, kwa sababu ndiye ambaye unayempenda kupita kitu kingine chochote. Mimi si umeamua kunitoa sadaka kwa sababu ya kiumbe kilichoko tumboni kwangu. Naona nilifanya makosa kuweza kukwambia kwamba mtoto niliyembeba katika tumbo langu alikuwa ni wa mwenyekiti. Naona umeamua kufanya kweli. Sawa mama yangu kwa kunipatia mume. Wacha kulalamika nguchiro mzee wewe, na masikio yako yamekaa kama ungo wa kupepetea mchele. Sasa kwa taarifa yako, huyu mwanaume aniambia unafanya vituko vya ajabu. Nije huku nitakulabua mpaka nikuonyeshe kwamba mimi ni mama yako, sio rafiki wako kucheza tena. Hata wakati mwingine naweza nikamwambia aweze kukukong'ota, kwa sababu usikiagi wewe, si usikii wewe, sikio la kufa. Adelaida ndugu yangu, mambo yamebounce na kule kwenye biashara mambo ndo haendi vizuri kabisa. Yaani ni kama ana nina mkosi. Yaani kuondoka katika hii kampuni ni kama kila kitu kimeanguka. Nimejaribu kuweza kufanya biashara, lakini umeona vitu vinanidodea, vinaniozea. Kila siku nazidi kuwekeza hela mpya. Sina chochote ninachokipata. Tokea nimeanza biashara hata kukamata faida bado. Kweli mimi nitakuja kutoka kwa njia ya kufanya genge? Mimi nadhani watu waliongopa. Sijui hata nifanye nini. Yaani hapa nilipo ni kama mtu ambaye nimechanganyikiwa ndugu yangu. Lakini upaswi kujikatia tamaa. Kwa nini unajikatia tamaa? Na mimi nadhani biashara mwanzoni, kwa sababu hauna wateja wengi na watu hawajakujua, ni lazima iweze kuwa ngumu. Lakini tumia mbinu. Ziko mbinu nyingi ambazo utaweza kutangaza biashara yako zaidi, kuwa tofauti na wengine katika pale ambapo unapouzia. Sasa Hana, utakaa kwa masikitiko mpaka lini? Labda usipofanikiwa kupata hizo kazi za ofisini, ina maana hutofanya biashara? Na usiongee katika kinywa chako eti biashara kwako ni kama mkosi. Adelaida, unasema kwa sababu alija kukuta, lakini ungekuwa ni kama mimi pale sokoni. Yaani mimi ndo ninakaa tu nimeshika mashavu, wenzangu wote wanauza pale sokoni. Niambie, ni wa tofauti wa namna gani? Ina maana natakiwa nibadilike niweje? Yaonekana hata pale wanapita wakioni kibanda. Sijui shida ni nini. Nilijaribu kupigana na ule mwenye kodisha hivi vibanda, anikodishie sehemu ambao watu wanapita, lakini wapi? Yaani ni kama kule sokoni kila mtu ana mtu wake, na nimebaki mimi tu hapo katikati. Sijui hata nikushauri kitu gani, kwa sababu mimi mambo ya sokoni hata siyajui. Mimi naendaga tu kununua vitu vyangu ninavyovitaka na kuondoka. Sasa hapo kama mambo yamekuwa magumu, sielewi tena unatakiwa ufanye nini. Lakini mimi ninachoweza kuambia, usivunjike moyo. Watu wengi wanasemaga kwanza mwanzo mgumu, lakini huko baadaye mambo yanakujaga kukaa vizuri. Kwa hiyo huwezi kujua bwana. Mimi ndio hicho tu naweza kushauri. Sijui, nimejaribu kuambia watu ofisini, lakini wanaonekana hawako interested. Kwa kweli Melinda Bina nakupenda. Hivyo unajua ameniita, akaniambia ni vitu gani ambavyo unapenda. Jamani, nikabidi tu nimwambie. Mimi natamani sana wewe uweze kuwa na Bina. Sio kwa sababu eti mimi nimejikatia tamaa, hapana.
Nilishakuambia tokea mwanzoni, mimi na Bina hatukuwa na kitu chochote. Tulikuwa ni marafiki tu ambao tunatengeneza kitu tuende kwenye mapenzi. Lakini mapenzi yetu hayakuweza kufika mbali na hakuna chochote tulichoshirikiana. Hicho mimi siwezi kukuficha rafiki yangu. Unachosubiri ni nini? Unajua najisikia vibaya kiasi gani Kibiriti Ngoma? Bina ameamua kukuita wewe. Hivi ni nani anaweza kufanya vituko vya namna hiyo? Anajua kabisa namna gani ambavyo ulivyompenda. Alafu anakuita tena kuja kukueleza habari ya namna anavyonipenda mimi. Jamani, mbona Bina kama unaana ubinadamu? Nilitamani sana wewe Kibiriti Ngoma uweze kuwa na Bina. Na ndio maana nilikuwa napiganisha kwa namna yote wewe kuweza kurudi hapo ofisini. Lakini sio kwamba eti nilikuwa namhitaji Bina kwa sababu kwa eti kwa ajili yangu. Bina mimi kwangu nilimfanya kama bosi na kama rafiki. Kwa nini unajisikia vibaya Melinda? Bahati haiji mara mbili. Nikwambie kitu, wala wewe hupaswi kumlaumu Bina. Bina hakuwahi kufanya kitu chochote. Yaani mimi nilimfanyia vimbwanga ambavyo hata ningekuwa mimi Bina nisingekubali huyu mtu anayeitwa Kibiriti Ngoma. Kwa sababu kwa namna nilivyokuwa nampelekesha kaka wa watu. Jamani, yaani alikuwa ni mpole na sikuwahi kujua hata Bina kama anaongeaga. Siku hizi ndo nimekuja kujua kama Bina anaongeaga. Yaani alikuwa anafanya na nilikuwa namtuma kama sio mtoto wa bosi. Najua hayo unayoyasema ni kwa ajili ya kuweza kunifanya mimi niweze kujisikia vizuri. Lakini sipendezwi. Mimi nilijua kabisa kwamba Bina na wewe kwanza mlikuwa mnapendezana. Ndiyo umekosea. Kila binadamu ana makosa yake. Na makosa tumeumbiwa binadamu. Sasa kwa sababu ulikosea hupaswi kusamehewa. Sasa hivi umebadilika Kibiriti Ngoma. Sio ule Kibiriti Ngoma wa zamani. Sasa hivi ni Kibiriti Ngoma mpya kabisa ambaye anajituma, anajua ni nini anachokitaka, anafanya wajibu wake kama inavyostahili.
Mzee Abdalla, nashukuru sana. Nashukuru kwa kufika nyumbani, nashukuru kwa kutufungisha ndoa. Lakini pia najua hapa mpaka hapa nilipokufikisha, kwa kweli hauwezi kupotea kuelekea nyumbani kwako. Mimi ni kushukuru sana kwa kweli kwa lile jambo ulilolifanya. Ni jambo ambalo nilikuwa nalitamani katika maisha yangu. Sikuwahi kuweza kupita katika hatua kama ile. Lakini leo nimeweza kupita katika hatua kama hii. Lakini pia umenikuta katika wakati mbaya. Nisamee, nimeshindwa kupata hata pilau kidogo bwana. Hakuna haja ya kuomba msamaha kwa sababu pale hatukuja kwa ajili ya kula, tulikuja kuweza kutekeleza agano la Mungu. Na kwa sababu tayari tumeshalifanya hilo, basi hakuna kitu kingine ambacho tumebakiza. Tutalipwa chote kitakachotokea na Mwenyezi Mungu. Bwana, mimi nikupe sana hongera kwa mwanamke uliyempata, lakini yule mwanamke anaonekana kama vile ana maruani yule. Unabidi uweze kumleta tuweze kumfundisha namna gani ya kuweza kuswali na namna gani ya kuweza kufuatilia swala zetu. Mzee Abdalla, kwa sasa itakuwa ni vigumu kidogo, kwa sababu yule mwanamke pale unapomuona tayari ni mjamzito. Mwenyezi Mungu ametupatia baraka, kwa hiyo sio mtu wa kuzurura zurura kila wakati. Itabidi akae nyumbani kwanza aweze kujifungua. Akishamaliza kujifungua, sasa hapo anaweza kuja na kuanza kujifunza mafunzo ya dini. Haina shida kabisa Mzee Abdalla. Mimi niseme kwanza nimeomba samani kwa sababu nilitakiwa nikupe chochote kakangu. Umetoka mbali kote huku kwa ajili ya kuja kuweza kukamilisha jambo hili. Hakijaharibika kitu pale, ni sawa na nyumbani. Muda na wakati wowote tutakapopita tutakutana na vyakula vizuri zaidi na tutakula. Na nafurahi sana, hongera sana. Najua mzee mwenzangu ulitafuta mtu wa kuweza kukuzaliwa kwa muda mrefu, lakini hukuwahi kufanikiwa. Angalia sasa Mungu amekupatia baraka, lakini pia amekupatia mwanamke. Ndio maana anaonekana kama na wenge wenge. Kumbe tayari ni mjamzito. Sasa nimeweza kuelewa vizuri. Nikawa najua bwana kwamba yule mwanamke kama vile ndoa haitaki anaitaka, haitaki anaitaka. Najua wale wanawake ambao hawajamaliza mambo yao.
Kwani wewe na Madina mlikuwa na urafiki gani? Maanake tukie tumefika hata kumuulizia rafiki yako Madina anavyoendelea, hujamuulizia. Urafiki wenu ulikuwa urafiki wa mashaka, ulikuwa unaonekana tu. Sasa kwa sababu umeshanielekeza mimi namna gani ya kuweza kutumia jiko, hakuna shida, nitakuelezea. Huyo Madina ambaye alikuwa ni rafiki yako kipenzi sana huko kijijini, jamani, ameharibu kijiji. Hivyo unajua yule mpenzi ambaye ulimwacha Marco, kipenzi chako ambaye ulikuwa unaendaga kwa mama mkwe mpaka kusugua majizi na bado ukaachika, alimpatia mimba Madina.
Unasema kwamba Madina ameamua kubeba mimba ya Marco? Madina huyu ambaye mimi nilikuwa namjua alikuwa anamsema Marco kila wakati, akaamua tena kubeba mimba yake. Lakini sishangai kwa watu wa kile kijiji walivyokuwa wachache, ni ngumu sana kuweza kupata wanaume wengine. Kwa hiyo Madina sasa hivi yuko wapi?
Usitake kuniambia kwamba anaishi kwa kina Marco. Ama anakaa wapi?
Marco gani yule Popo Bawa? Wewe unafikiri kwamba Popo Bawa angeweza kumkubali Madina? Akamfukuza yeye pamoja na mama yake, mama mkwe wako wa zamani. Wakamfukuza Madina. Madina akarudi kwa mama yake. Mama yake na yeye hataki kulea yule mtoto, hataki majukumu. Kama unavyojua, mapupu saa nyingine analala, mapupu yanauzika, shida tupo pale kijijini. Madina kumbe kalala na wanaume zaidi ya mmoja, kaenda kumpelekea mwenyekiti Ali.
Mwenyekiti? Mwenyekiti si mtu mzima sana kwa Madina jamani. Madina si kama mtoto wake ama mjukuu wake.
Huyo mtu mzima. Na hivi tulivyokuwa tunaondoka ndo ndoa ya Madina na huyo mwenyekiti ilikuwa ifungike. Ndoa ya watu wachache. Maanake mama alivyoambiwa ni watu wachache. Kwani mama hajakwambia wewe? Wewe unapiga diskeni na mama. Hajakwambia habari ya rafiki yako msaliti? Kwa sababu inaonekana ni wewe na yeye wote mlikuwa mnamtaka bwana mmoja. Eti bwana wachache pale kijijini. Ndio akwenda kutembea na yule. Ma kwanza sijakuhadisia. Huyo bwana wako mwenyewe huyo ex wako. Sijui bado unampenda, bado yuko moyoni. Maanake sije kamkadia sana. Kaokota zinga la bibi kama la kichawi.
Mimi na mama hatujaliongelea hilo, lakini pia halina umuhimu kwa sasa, kwa sababu hayo maisha ni ya kale. Sasa hivi nina maisha mengine. Haya, pika chai, tunasubiri tuweze kunywa.